Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha na taarifa kabla ya kuingia kwenye yale makala ya Elewa Sheria, ambapo leo mgeni wetu atakuwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, tukiangazia mabadiliko ambayo yamefanyika hivi karibuni kupitia mahakama kuhusiana na ile sheria ya wake, yani mke na mume kurithi. Hata hivyo, kabla ya tukimsubiri mgeni huo basi afike, wanaume huko katika kaunti ya Samburu sasa wamekubali wito wa kuwapeleka wake zao wajawazito kujifungua hospitalini, kinyume na ilivyokuwa siku za nyuma. Hii ni baada ya kampeni kuanzishwa, yani kampeni maalum ili kuhakikisha kwamba wanawake hawapotezi uhai nyakati za kujifungua, anavyoarifu mwanahabari mwenzangu kupitia taarifa ifuatayo.
Kutana naye mzee Leina Lonenkese mwenye umri wa miaka 65. Mzee huyu ni miongoni mwa wanaume kutoka jamii ya wafugaji ambao wamekata kauli ya kuhakikisha wake zao wanafika hospitalini wakati wa kujifungua.
Sasa tumekubali sasa hiyo. Awali alianza kufunza sisi manyata manyata, anasuka manyata hii yote. Nini kina mama awasaidia sasa manyata. Sisi wazee tuko hapa.
Mama naweza enda hospitali wakati tunakuwa na mimba.
Msimamizi wa shirika la Amref Frederick Majiwa amesema changamoto kuu iliyowakumba kwenye mradi huu ilikuwa ni kubadili mtazamo wa jamii hii.
390 fathers who are in groups who have women who are pregnant, we are sure, and at least we are sure that in that 390 fathers, that is 390 children expected are not going to die.
Kwenye kliniki ya Wamba, Veronica Zaire ambaye ni muuguzi anaelezea jinsi mradi huo umeongeza idadi ya wanawake wajawazito wanaofika hospitalini kwa matibabu, jambo ilikuwa nadra sana miaka ya nyuma.
We've seen a lot of improvement in our facility. Most of the indicators have really raised, like deliveries, fourth and C visit. The total workload of the facility has really increased, and it's through the effort of the community unit, father to father and mother to mother support group.
Zaidi ya wanaume 390 walio na wake wajawazito wameahidi kuwapeleka hospitalini wakati wa kujifungua, jambo ambalo litapunguza pakubwa idadi ya vifo vya wazazi katika kaunti hii.
Kampuni ya Safaricom mapema hii leo ilianzisha kampeni ya Twaweza ambayo itawawezesha kampuni hiyo kutangamana na wateja wake milioni 29 kote nchini katika muda wa miezi 7 ijayo. Kampeni hiyo, mtazamaji, ilizinduliwa wiki ijayo. Itahusisha ziara katika maeneo ya Bonde la Ufa, ukanda wa Pwani, mashariki mwa nchi na Nairobi, ambapo wateja watatumbuizwa, vilevile kusaidika katika kambi za matibabu. Misafara hiyo itakuwa katika maeneo yaliyotajwa kwa muda wa siku 10.
So that is the beat that is going to be going round.
She said she gotta go till the baby come back. Oh, give me that thing when you gave me last night. Oh, my African girl, I wanna beat to the African drums.
I'm excited because nimeambiwa the concept behind it is about the people, giving them knowledge, opportunities, and that's all I'm all about. I'm all about bringing people together, create music, kutafuta talent and all that.
Safaricom has created a very fair ground where the artists can actually, the fans can actually meet the artists. You can ask me questions. All right, I can tell you about my upcoming projects. You can tell me what you've been thinking about my music. And we actually just engage, you know. Twaweza, that's the theme.
Twaweza Live is basically an opportunity for the Safaricom brand to really go out there and really engage with our customers. At the end of the day, the essence of what the whole Twaweza repositioning and brand positioning is going into our Kenyan communities and really engaging with our customers one-on-one to really understand and to really engage with them and see how we can do what is our brand essence, which is about really driving connections.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa zetu, unapumua kidogo tu, lakini tunamwandaa mgeni wetu ambaye tutakuwa naye katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, tukiweza kuangazia mjadala tutakaokuwa nao kwenye muda usiokuwa mrefu wa Elewa Sheria. Salia nasi.